Akizungumza na Azam Sports, promota wa pambano hilo Ali Mwazoa amesema kuwa mpaka sasa maandalizi kuelekea pambano hilo yamekamilika.
Ulingo wa kimataifa umeshafika jijini Tanga tangu jana. Mkanda ambao unapiganiwa umeshaingia jijini Dar es Salaam na ushaanza kuonyeshwa katika vyombo vya habari. Mgeni wetu wa heshima Mheshimiwa Waziri wa Habari na Michezo Mzee Harrison Mwakyembe akisindikizwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wetu wa Tanga. Wote hawa wameonyesha nia ya kushiriki katika mchezo wetu. Lakini pia swala la ulinzi tumezungumza na kampuni ya ulinzi, lakini pia tuna ahadi ya serikali yetu kutuwekea ulinzi wa kutosha katika siku ile, na tumeamua ili kuimarisha ulinzi tuweke kamera ili wale watu ambao wanapanda kwenye kuta na kuwaletea fujo watu na kuwanyima amani wasiweze kufanya fujo katika fight ile. Tumemwandaa vizuri sana bondia wetu na ametrain hapa kwa kocha wake mkuu Hamisi Mwakinyo, amekwenda train tena Dar es Salaam kwa kocha Hassan Mzonge jeshini pale, ameweza kutrain upande wa techniques kwa bondia mzoefu na kocha mzoefu Rashid Matumla Snackman. Tumemrudisha tena afanye finishing kwa kocha wake ili asitoke kwenye mchezo wake ule wa asili.
Mwazoa pia amezungumzia suala la mabondia hao kupima uzito.
Tarehe 29 Surriya Tantakhun atakuwa ameingia Dar es Salaam na tarehe 30 watapima katika viwanja vya basketball pale Mkwakwani, patawekwa jukwaa na watapima, na ndio watakuwa wamekutana kwa mara ya kwanza na Salim Mtango. Huyu bondia ameshacheza na kina Lomachenko, bondia ambaye tayari anatamba duniani kwa mikanda ya WBA, ana WBC, ana WBO, na kasimama naye raundi 12. Kwa ana uzoefu wa kutosha.
Rekodi inaonyesha kuwa bondia Surriya Tantakhun amecheza mapambano 67, ameshinda 61, huku Salim Mtango akicheza mapambano 16 na kupoteza matatu. Mariam Shedafa, Azam Sports, Tanga.